Kwa jina lako Aziza ndilo ninaanzilia, nataka kuwauliza ndugu zangu masikia, nini kinawapumbaza kwetu kutokuingia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu mnaotafuta amani, leo katika uhakika wa mambo, mada itakuwa ni Islamu, dini ya manabii wote. Kwa kuwa Islamu inafuata mafundisho ya manabii wote waliopita, jambo ambalo ni kinyume cha dini nyingine, na hii inaenda sawa na Qur'ani tukufu, sura ya 6, sura Al-An'am, aya yake ya 162 iliyoandikwa: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi? Kipi kinawazuia? Giza linawazuia, mwatabika na dunia kweli kutoijalia, mpaka mnazamia mbizi kujipigilia. Nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin.
Mola katufahamisha kwamba katujalia,
Tafsiri ikiwa, sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza kwenye njia iliyonyoka, kwenye dini iliyo sawa kabisa, dini ya Ibrahimu ambaye alikuwa kila mara anapenda njia iliyo sawa na hakuwa miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Mtume katujulisha mkazotutia. Nini mwakingojea kumpokea Masihi? Nina yakini kwamba mliposikia
Aya hii ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwambia nabii wa Mungu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sema, kwa hakika Mola wangu ameniongoza kwenye njia iliyonyoka.
mlitaja kwa yakini kwamba hii kweli njia. Nyoyoni na midomoni haya mkiyaingia, nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Njia hiyo ni dini ambayo ipo sawa kabisa, na dini hiyo ndiyo dini ya Ibrahimu au mila ya Ibrahimu,
Nikifikiri nalia, mwisho najilia, lini mtakaribia humo kwenye jumuiya?
ambaye Ibrahimu alikuwa kila mara anapenda njia ambayo ipo sawasawa, wala hakuwa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kumbe dini ya Muhammad ambayo Mwenyezi Mungu amemuongoza kwayo ni dini ambayo tangu kipindi cha Ibrahimu ilikuwa ipo, lakini kipindi cha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam dini hiyo ilikamilika, kama inavyosemwa katika sura ya 5 ya Qur'ani aya ya 4, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Na waombea jalia Mungu akuangazia. Nini mwakingojea kumpokea Masihi? Hilo nalibainisha aliyetufikia, ndugu kuwatambulisha wapate kumwitikia, uongo kutopenisha ili kumkatalia.
Pia hii inaonesha wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndipo Uislamu ulikamilika, lakini mafundisho yake yalianza tangu kipindi cha Ibrahimu na manabii wengine wote waliopita, na ndicho ambacho tutakithibitisha leo.
Nini mwakingojea kumpokea Masihi? Sayyidina Ahmadi ndiye alofika
Lakini kwanza tukumbuke kwamba Islamu, miongoni mwa nguzo za Uislamu ni kuamini mitume wake wa Mwenyezi Mungu wote.
katika yake mahadi wakati alipofika, nguzo zake itikadi duniani zamulika.
Kwa hiyo manabii wote ambao walitumwa na Mungu kabla ya Muhammad, kuwaamini hao pia ni moja kati ya Uislamu.
Nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Lakini ikumbukwe ya kuwa manabii waliotumwa ni wengi, na Qur'an tukufu imewataja manabii 25 pekee, ambao wengineo wapo katika Injili na Taurati au kwenye Biblia kwa ujumla.
Sayyidina Ahmadi ndiye alofika katika yake mahadi wakati alipofika, nguzo zake itikadi duniani zamulika.
Lakini tufahamu pia manabii hao wote walitumwa kwa namna gani?
Nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Manabii wengine walitumwa kwa ukoo mmoja peke yake, na manabii wengine walitumwa kwa taifa, manabii wengine walitumwa kwa kabila, manabii wengine walitumwa sehemu fulani peke yake.
Jingine nawaarifu ili mpate najua, bado mapungufu kila mnapopumua, wausogelea ufu hali hilotambua.
Lakini mwishoni Mwenyezi Mungu akamtuma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa nabii wa ulimwengu mzima, kama ambavyo tumebainisha kuwa hata Musa hata Yesu walikuwa ni manabii kwa wana wa Israeli pekee, kama Yesu mwenyewe anavyosema katika Mathayo 15 aya ya 24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nini mwakingojea kumpokea Masihi? Kwa ajili ya mapenzi huruma nalia, namuomba Mwenyezi aifanye kila njia ili asimpe njia shetani mumania.
Lakini Qur'ani sura ya 7 aya ya 159, Mungu anamwambia Muhammad, kul Ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jamia, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote.
Nini mwakingojea kumpokea Masihi? Na hizo na tena hizo anasa ndizo za wachelewesha.
Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, na ndiyo maana mafundisho ya manabii wote yalikuwa ni mafundisho yale yale ambayo Muhammad kayafundisha, kwamba wamwamini Mungu mmoja, wasimshirikishe Mungu, waache ibada za masanamu, waache kuwafikiria viumbe wa Mungu kuwa miungu na kufanya ibada katika miti na miti iliyochongwa.
Tazama sasa muda unajiepusha, zisije zikanasa kuwapelewesha. Mimi wakingojea kumpokea Masihi, kama mwaogopa watu, hiyo ndiyo mitihani.
Na hayo ndiyo mafundisho pia ukichunguza Taurati na Injili ambayo yalifundishwa na manabii hao ambao walitumwa kwa wana wa Israeli peke yake.
Tambua hawana kitu cha kuwakatabuni, hata akiwale chatu kisha wendo na malami.
Lakini sasa mafundisho yote yalikuwa yanawatoa watu katika mila zao, katika koo zao na nchi zao, kuja kuwaunganisha kwa mtume mmoja.
Mimi wakingojea kumpokea Masihi.
Na ndiyo maana nabii wa Islamu alitabiriwa na vitabu vilivyopita vya hao manabii ambao walituma maeneo maalum kwamba atakuja mtu mkubwa, kama Yesu mwenyewe anavyosema katika
Masihi ndiye Mwenyezi, msidhani ni watu, watu ndio malaiki wasiofaa kitu. Mwogopeni Mwenyezi, mlinzi wa kila kitu.
Yohana 14 aya ya 30 mpaka 31 imeandikwa, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuwaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Mimi wakingojea kumpokea Masihi, tamati nimefikia na nyuma kumbuka, ahadi jitimizia bila kunyongeka.
Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo.
Masihi kumwitikia aloita na duka, mimi wakingojea kumpokea Masihi.
Ondokeni, twendeni zetu. Yesu anasema hatosema nao maneno mengi. Kwa sababu gani? Yuwaja mkuu wa ulimwengu. Kwa hiyo inaonyesha mkuu wa ulimwengu anaokuja ndo atakuja kusema maneno mengi, wala hana kitu kwangu.
Tamati nimefikia na nyuma kumbuka,
Hii inaonyesha mkuu wa ulimwengu ni bora kuliko hata yeye.
ahadi jitimizia bila nyewe kunyongeka.
Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, kwamba anampenda Mungu, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo.
Masihi kumwitikia alotumwa na duka, ni mimi wakingojea kumpokea Masihi.
Ondokeni, twendeni zetu. Huyu mkuu wa ulimwengu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kweli alivyokuja alisema mengi, na ndiyo maana kuna kitabu cha Qur'an na mafundisho ya Uislamu ni mengi, na wengi hufikiri Uislamu ni mgumu kwa sababu ya wingi wa mambo yake.
Akajifahamisha kwamba katujalia, Mtume katujulisha na mkaja kutia.
Kwa hiyo Yesu akusema mengi, na mtume huyo ambaye ni mkuu wa ulimwengu amekuja kusema mengi.
Wakingojea kumpokea Masihi.
Kwa nini ni mkuu wa ulimwengu? Kwa sababu ni nabii aliyotumwa kwa ulimwengu mzima.
Kweli ninayo yakini kwamba mliposikia
Kwa hiyo sasa ngoja tukaoneshe maandiko kutoka katika Biblia ambayo yanaonyesha kweli Uislamu ni dini ya manabii wote waliopita.
mlitaja kwa yamini kwamba ni kweli njia mioyoni na midomoni hayamliaminia.
Jambo la kwanza ni jinsi ambavyo Waislamu wanamume hawachanganyiki na Waislamu wanawake.
Mimi wakingojea kumpokea Masihi,
Tukaangalia kwenye kitabu cha Zakaria 12 aya ya 12 mpaka ya 14 imeandikwa, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa wa nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa wa nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa wa nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zake na wake zao peke yao.
nikifikiri nalia mwishowe inalia, lini mtakaingia kwenye Biblia? Ajalia kuangazia, kumpokea Masihi. Jina alhainisha aliyetufikia,
Hii inaonyesha desturi hii ya kutochanganyika ilianza tangu au na kabla hata ya Zakaria.
ili kuwatambulisha wapate kumwitikia. Lengo kutofelisha ili kumkatalia,
Nabii Zakaria, utamaduni huu ulikwepo. Wakati wa maombolezo hawakuchanganyika watu na wake zao.
mimi wakingojea kumpokea Masihi.
Hii inaonyesha wanaume na wanawake walikaa sehemu tofauti wakati wa maombolezo. Utamaduni huu upo kwenye Uislamu na kwenye Ukristo haupo, wala dini nyingine.
Sayyidina Ahmadi ndiye alodhihirika
Kwa hiyo Islamu kwa kuchanganyika wanawake na wanaume ni mila ambayo ilianza kwa manabii wa zamani.
katika yake mahadi wakati alipofika, nazo zake itikadi duniani zamulika.
Na jambo lingine, kabla ya kuingia msikitini Waislamu hunawa kwa maji, jambo linaloitwa kutawadha au kuchukua udhu.
Mimi wakingojea kumpokea Masihi.
Tusome katika Kutoka 30:17 mpaka 21.
Sayyidina Ahmadi ndiye alodhihirika
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji.
katika yake mahadi wakati alipofika, nazo zake itikadi duniani zamulika.
Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania, Watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike.
Mimi wakingojea kumpokea Masihi. Nyingine na watiifu ili mpate ng'amua, ubali huwa pungufu kila mnapopungua, wausogelea ufu kweli hiyo tambua.
Hamku kumteketezea Bwana sadaka ya moto, basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi
Hii inaonyesha amri aliyopewa Musa ya watu kuosha mikono na miguu yao kabla ya kuingia kwenye hema ya kukutania kwa ajili ya ibada, kumteketezea Bwana sadaka.
kwa ajili ya mapenzi uliyoningia, na muomba Mwenyezi aifanye kila njia
Kwa hiyo swala hili ni la kutawadha, kunawa. Ndiyo kutawadha kabla ya kwenda kwenye ibada ni desturi ambayo kipindi cha Musa pia ilikuwepo.
ili asimpe njia shetani
Pia tuone katika Yohana 13:5 na 14.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kutawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na tena hizo anasa ndizo zawachelewesha.
Basi na aya 14 anasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Tazama piga msasa, unajiepusha zisije zikamuasa madhambi kuyapenyesha.
Kumbe hata Yesu aliwatawadha wanafunzi wake na akawapa amri waendelee kutawadha.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi, kama mwaogopa watu, hiyo ndiyo mtihani.
Je, tunaona kutawadha kwa dini gani wanaotawadha kabla ya kwenda kwenye ibada? Na Yesu mwenyewe alifundisha kutawadha na akasema watawadhane wao kwa wao. Je, Wakristo mnatawadha?
Tambua hawana kitu, makatabuni, hata akiwa ni chatu kisha umbwa na manani.
Dini gani nyingine anatawadha? Basi Uislamu ndio mila ya manabii waliopita. Pia katika Yohana 2:6 imeandikwa, basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi. Masihi ni wa Mwenyezi, msidhani ni watu.
Kumbe hata Wayahudi walikuwa wakitawadha,
Watu ndio manaidi wasiowafaa kitu.
walifundishwa tayari na Yesu wawe wanatawadha na walikuwa wakitawadha.
Mwogopeni Mwenyezi, mtu wa kila kitu.
Kumbe kutawadha ni desturi ya manabii wote. Basi Uislamu ndiyo dini ambayo inakusanya mafundisho ya manabii wote.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi, tamati imefikia, nami mwakumbuka
Mungu ameikamilisha kuwa dini ya ulimwengu mzima. Lakini swala lingine ni kuvua viatu wakati wa ibada.
ahadi zitimizia,
Tunaona Waislamu tukiingia msikitini tunavua viatu vyetu katika miguu na kuingia sehemu takatifu msikitini.
Masihi kumwitikia alotumwa
Yoshua 5:14 mpaka 15 imeandikwa, akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi, tamati imefikia, nami ninakumbuka
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
ahadi jitimizia, kula nyoyo kumpweka.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Masihi kumwitikia alotumwa na Rabuka.
Yoshua akafanya hivyo.
Ni nyinyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Wengine husema kuvua viatu ni fumbo. Tukisoma kuanzia mwanzo wa aya, Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi akasujudu.
Bwana katufahamisha kwamba katujalia,
Hiyo ni tukio la kimwili.
Mtume katujulisha mkazo kutilia, ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Na pia Bwana akamwambia Yoshua, amiri wa jeshi la Bwana, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahala usimamapo ni patakatifu. Hiyo inaonyesha mahala patakatifu hutakiwi kuingia na viatu.
Kweli na yakini kwamba mliposikia
Na pia ikamalizia Yoshua akafanya hivyo. Sasa wanaosema hili ni fumbo, viatu ni mabaya.
imetajwa kwa yamini kwamba hii kweli njia nyoyoni na midomoni haya mliamini,
Je, mtu ukimwambia aache zinaa anaweza kukujibu hapo hapo? Mtu fulani aliambiwa aache zinaa na akafanya hivi. Ni lazima uangalie yenye matendo ya kila siku, je, ameacha au aseme nitaacha?
ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Ila Yoshua alifanya hivyo hapo hapo, ikionyesha kwamba kitendo hicho ni kitendo cha dhahiri cha kuvua viatu miguuni pake, sehemu takatifu.
Mkifikiri nalia, mwisho najinamia, lini mtakaribia kule kwenye jumuiya?
Na hiyo ni desturi pia ya Waislamu. Na huyu ni kipindi cha Yoshua, Nabii Yoshua. Kwa hiyo hata Yoshua, kumbe utaratibu wa kuvua viatu alishaamrishwa kwamba anatakiwa avue viatu sehemu takatifu.
Maombi ajalia kule kuangazia,
Pia katika Kutoka 3:4 mpaka 5, na haya unayakuta pia kwenye Matendo 7:33 imeandikwa, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
ninyi mwakingojea kumpokea Masihi. Mnalibainisha yaliyotufikia,
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni pako, maana pahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
kuwatambulisha wapate kumwitikia, uongo kutopenyesha ili kumkatalia.
Husema pia viatu ni fumbo. Nchi takatifu itakuwa ni nini?
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi,
Kwa hiyo desturi hii ni desturi ya kuvua viatu sehemu takatifu.
Na kwa sababu msikitini ni sehemu takatifu, basi ndiyo maana tunavua viatu vyetu.
Sayyidina Ahmadi alodhihirika
Kitu kingine ni ibada ya sajida, ibada ya kusujudu.
mahadi wakati alipofika, nazo zake itikadi duniani zamulika, wakingojea kumpokea Masihi.
Hiyo tumeiona pia katika Yoshua 5:14-15 ambayo nilisoma hapo katika kuvua viatu kwamba Yeshua akaporomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu.
Sayyidina Ahmadi ndiye alodhihirika katika yake mahadi wakati alipofika,
Kusujudu ni kuweka paji la uso na pua yako chini wakati wa kufanya ibada. Tuangalie katika Mwanzo 17:3-4. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
nazo zake itikadi duniani zamulika,
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
wakingojea kumpokea Masihi.
Abrahamu alianguka kifudifudi, maana yake ni kuanguka uso, paji la uso likiwa chini, ambako ndiko kusujudu.
Nyingine na waarifu ili mpate najua, waharibu wapungufu kila
Kwa hiyo alimsujudia Mungu, Mungu ndo akamwambia. Kwa hiyo kusujudu ni dalili ya kuonyesha utiifu wako mbele za Mungu.
wa usajali maarufu
Na Abrahamu ambaye ni Ibrahim, kabla jina lake halijabadilishwa kuwa Ibrahim, alikuwa anaitwa Abrahamu.
ninyi mwakingojea kumpokea Masihi
Nehemia 8:6, Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
kwa ajili ya mapenzi huruma yaloingia, namuomba Mwenyezi akiwangia ili asimpe njia shetani
Inaonekana kipindi cha Nehemia watu walimsujudu Bwana kifudifudi. Utaratibu wa kufanya ibada na kusujudu.
Nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Huwezi kusujudu ukiwa umekaa kwenye benchi. Kwa hiyo hao waliokuwa wanamsujudu Bwana walikuwa ni sehemu ambayo haina viti.
Na hizo na tena hizo anasa ndizo za wakiolewesha.
Kutoka 34:8, Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Kumbe hata Musa alisujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Azama piga msasa kuwatelewesha. Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Musa alikuwa anafanya maombi kwa Mungu ilhali akiwa amesujudu.
Kama mwaogopa watu, hiyo ndiyo mitihani.
Je, ni ibada ya dini gani wanasujudu? Kama watu ni wafuasi wa Biblia na manabii katika Biblia, mbona hawafanyi haya?
Tambua hawana kitu, chakula karibuni.
Wanachanganyika wanawake na wanaume, hawavui viatu, hawasujudu.
Hata akiwa ni chatu, kisha Mungu anamlani.
Pia tunatiliwa mkazo katika Ufunuo 11:1.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Imeandikwa, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Masihi ni wa Mwenyezi, msidhani ni wa watu. Watu ndio manaidhiri wasiofaa kitu.
Hii inaonyesha kuwa katika hekalu, katika madhabahu watu huwa wanasujudu, na hizi ni nyumba za ibada.
Mwogopeni Mwenyezi, mlinzi wa kila kitu. Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Kumbe ibada ilikuwa ni ya kumsujudia Mungu, kuonyesha utiifu wako, hata kama ukiwa ni rais wa nchi.
Tamati nimefikia nami ninakumbuka ahadi litimizia bila yeye
Inapofika wakati wa kumwabudu Mungu unasujudu, unaonesha kwamba urais wako, mali yako, kitu chako si chochote mbele ya Mungu. Unasujudu, unaweka paji la uso wako chini. Pia katika Mathayo 4:10 ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Masihi kumwitikia alotumwa na Rabuka. Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi. Tamati nimefikia nami ninakumbuka
Yesu alikuwa akimwambia Shetani kwamba imeandikwa wa kusujudia ni Mungu na kumwabudu yeye.
ahadi litimizia bila kumwibeka.
Kumbe wakati wa kufanya ibada ya Mungu tunatakiwa tumsujudie Mungu.
Masihi kumwitikia alotumwa na Rabuka.
Na pia tunaona Yesu wakati anaomba Baba kikombe hichi kiniepuke, katika kitabu cha Marko inaonyesha alisujudu.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi,
Manake alisujudu akamwomba Baba kikombe kimwepuke, na kweli alitokewa na malaika kumtia moyo.
wala kakufahamisha kwamba katujalia
Kwa hiyo ibada ya kusujudu ni ibada ya manabii wote ikiwemo Yesu mwenyewe, na ndiyo desturi ya Uislamu, ili kuonyesha Uislamu ni mkusanyiko wa mafundisho ya dini zote ambayo hayajachakachuliwa hata kidogo.
Mtume katujulisha mkazo kingojea kumpokea Masihi.
Lakini njia ya ibada ambayo Waislamu pia wanaifanya, Mathayo 6:7 imeandikwa, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Yakini kwamba mliposikia mtayokuamini kwamba ipo njia nywele na midomoni haya mliyoridhia,
Pia kumbe jinsi watu waliofundishwa kufanya ibada ni kuto kupayuka payuka, kupiga piga makelele kwa wakati wa kufanya ibada, na ndiyo desturi pia ya Waislamu, na ni kinyume na dini nyingine ambao wakati wa ibada ni makelele na shida na fujo kwa ajili ya watu wengine.
mwakingojea kumpokea Masihi. Nikifikiri nalia
Lakini kwenye Uislamu ni ibada ambayo inasomwa kwa unyenyekevu, wala si kwa makelele mengi ya kupayuka payuka.
Kwenye jumuiya
Kwa hiyo desturi hata ya ibada ya manabii waliopita na mafundisho yao yaliyo kweli ndiyo ambayo yamekusanywa katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unakusanya manabii wote na kuwaweka katika muhimili mmoja dunia nzima.
kuangazia Nalibainisha
Pia katika maelezo ya kuongoza sala na stara kwa ajili ya wanawake,
kuwatambulisha
Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 8 mpaka 12 imeandikwa, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Mafundisho haya ukiyachunguza, basi ni mafundisho ya Waislamu. Kumbe ni amri kwamba wanaume wasalishe kila mahali, na ndivyo ilivyo katika Uislamu. Mwanaume ndiyo anayeongoza sala, lakini sehemu nyingine utakuta wanawake ni wenye vyeo vikubwa katika dini wakihubiri na kuombea watu. Ni kinyume cha mafundisho. Pia wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kumbe ni amri wanawake wajisitiri. Je, ni dini gani wanawake wanajisitiri? Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa lulu wala kwa nguo za thamani, bali matendo mema. Pia mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Lakini tunaona dini nyingine wanawake ni wenye kuhubiri na wakiwa chini wakiwaombea hadi wanaume na vitu kama hivyo, wakiwashika vichwa wanaume na kuwaombea. Je, mafundisho hayo ni mafundisho ya Biblia? Lakini ukiyachunguza yote utayakuta Uislamu ndio unaotekeleza hayo. Wakorinto wa kwanza 14:34 mpaka 35 imeandikwa, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile ninavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Hichi ni kipimo cha kuwa, je, dini nyingine zinafuata hata mafundisho yake tu? Si ruhusa mwanamke kunena ndani ya kanisa. Yeye anyamaze, na akitaka kujifunza neno amsubiri mume wake nyumbani akamuulize. Je, wenye mafundisho yao wanaojiita wafuasi na kitabu chao cha Biblia wanayafuata hayo?
Hata akiwa ni
Je, wanawake wazungumzi na kupiga kelele kanisani?
ni nini mwakingojea?
Je, ni sawa na mafundisho ya Biblia yenyewe? Lakini tuje tuangalie sikukuu ya Eid na sikukuu nyingine za kidini.
Masihini wa Mwenyezi,
Hosea 9:5 imeandikwa, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
mwogopeni Mwenyezi,
Siku ya Idi mtafanya nini? Hiyo siku ya karamu ya Bwana. Tunajua wote karamu ni sherehe, na katika sherehe hii imetajwa nyuma, sherehe hiyo ni sherehe ya Idi. Mtafanya nini?
Tamati nimefikia,
Kumbe Idi yenyewe ipo katika Biblia.
ahadi jitimizia, bila nyoyo kunyongeka.
Swali linakuja hapa, vipi kuhusu Pasaka na vipi kuhusu Krismasi? Inabidi zote tuziangalie zimeandikwa wapi.
Ni nini mwakingojea
Nikianza na Pasaka, husema Pasaka huwa ni siku ambayo Yesu alifufuka baada ya kufa pale msalabani.
Tamati nimefikia, bila nyoyo
Kwa hiyo siku ya tatu alikuwa anafufuka, na hiyo ndiyo Pasaka. Tuione Pasaka. Yohana 18:39 imeandikwa, Lakini kwenu desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka, basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Katujalia,
Hayo ni maneno ya Pilato alipotaka kumwachia Yesu.
Mtume katujulisha mpate kutulia, ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Na hapa Yesu alikuwa hata hajasulubiwa, alikuwa bado hajasulubiwa, na ilikuwa siku ya Pasaka. Je, madai ya kwamba Pasaka ni kufufuka kwa Yesu yanaweza kuwa kweli?
Kweli ninayo yakini kwamba mliposikia mlitaja kwa yamini kwamba hii kweli njia, mioyoni midomoni hayamjiaminia,
Hilo mtatafuta jawabu wenyewe. Lakini tuiangalie Krismasi. Watu hudai Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 ndiyo siku ya Krismasi. Yeremia 52:31 imeandikwa, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodak mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
mwakingojea kumpokea Masihi. Mkifikiri nalia mwisho Nuru kuangazia,
Tunaona tukio lililofanyika tarehe 25 mwezi wa 12 ni Yehoyakini mfalme wa Yuda kutolewa gerezani na Evil Merodak mfalme wa Babeli.
jina nalibainisha aliyefikia,
Baada ya kuona tukio lililotokea ni kwa mfalme Yehoyakini kutoka gerezani tarehe 25 ya mwezi wa 12, basi tuangalie tarehe ya kuzaliwa Yesu.
ndugu kuwatambulisha apate kuitikia, uongo kutopendisha ili kumkatalia,
Alizaliwa tarehe ngapi? Katika kitabu cha Luka 1 aya ya 26 imeandikwa, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
mwakingojea kumpokea Masihi. Sayyidina Ahmadi ndiye alodhihirika
Kumbe mwezi wa sita ndiyo malaika alitumwa kwa Gabrieli kumwambia kuwa atapata mimba.
wakati alipofika, nazo zake itikadi duniani zamulika, ni mwakingojea kumpokea Masihi.
Sasa mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 ni miezi 6.
Sayyidina Ahmadi ndiye alodhihirika
Je, Yesu alizaliwa kabla ya wakati wake?
wakati
Lakini wengine husema labda alizaliwa njiti.
nazo zake itikadi duniani zamulika, ni mwakingojea kumpokea Masihi.
Tuangalie mbele kidogo. Luka 2 aya ya 6 imeandika, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Kumbe Mariamu siku zake za kuzaa zilitimia, na siku zinatimia baada ya miezi 9.
Wengine na waarifu ili mpate najua,
Je, ilikuwaje azaliwe tarehe 25 mwezi wa 12?
uhai wa pungufu kila
Na ilikuwaje tukio tarehe 25 mwezi wa 12 liandikwa kwenye Biblia ambalo Yehoyakini alikuwa akitolewa gerezani?
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi
Lakini Idi tumeshaiona tayari ipo kwenye Biblia na mmeulizwa mtafanya nini? Pasaka na Krismasi mnaweza mkazichunguza wenyewe baada ya kuwapa aya hizo za utangulizi.
kwa ajili ya mapenzi humu naingia, namuomba mwenye enzi fanye kila njia
Na jambo lingine ambalo linaonyesha Uislamu ni dini ya manabii wote ni katika salamu.
ili asininyime njia shetani mlaaniwa.
Waislamu husalimiana kwa salamu ya assalamu alaikum, ikimaanisha amani iwe kwenu.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Yohana 20:21.
Tena hizo
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
na tena hizo darasa ndizo zasomesha.
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kumbe Yesu aliwaambia wanafunzi wake si mara moja, aliwaambia tena, manake alishawaambia kabla, akawaambia tena asalamu alaikum, yani amani iwe kwenu.
Tazama filamu sasa zisije zikamuasa madhari kuyapenyesha.
Kwa hiyo salamu ya Yesu yenyewe ndiyo salamu tunayoitumia.
Ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Sasa niulize, salamu ambazo zinatungwa tungwa hizo na watu
Kama mwaogopa watu, hiyo ndiyo mitihani.
zimeandikwa wapi? Kuna watu wanakaa na kutunga salamu zao, na watu wengine huona hata aibu kuzitumia salamu hizo kwa sababu salamu zimejaa ubinafsi ndani yake.
Tambua kitu cha kuweka tabuni, hata akiwa ni chatu kesho huwa na manani.
Lakini salamu hii ya manabii wote na ya Mungu ni salamu nzuri ambayo hata wasio Waislamu hupenda kuitumia.
Kumpokea Masihi,
Ukienda kwenye vyombo vya habari, TV na maredio, hata wasio Waislamu hutumia salamu hii.
Masihi ni wa Mwenyezi, msidhani ni
Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kipindi fulani, asalamu alaikum watazamaji, asalamu alaikum wasikilizaji.
watu ndio magaidi wasiofaa kitu.
Ni salamu ambayo si ya Waislamu tu, ila manabii wote waliitumia.
Mwogopeni
Na ndio maana watu wote pia huipenda na kuitumia kwa sababu baraka za Mungu zipo ndani yake. Na pia salamu hii hata kwenye Qur'an tukufu imeandikwa, muamkiane kwa kusema salamu alaikum. Kwa hiyo hii ni salamu ya Mungu mwenyewe aliyopendelea watu waitumie, na itapendwa na itaenea kwa sababu Mungu mwenyewe ndiyo kaianzisha, na hata Yesu aliitumia salamu hiyo.
Masihi kumwitikia alotumwa na Rabuka, ninyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Lakini pia tuangalie amri ya unywaji wa pombe, ulaji wa damu, ulaji wa nyamafu na pia sanamu.
Tamati nimefikia,
Katika Isaya 5:22 mpaka 23 imeandikwa, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara na kumwondolea mwenye haki haki yake.
bila
Hapa imeambiwa ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu. Kwa hiyo inaonyesha pombe ilikuwa ni haramu. Pia Hosea 4:11 inatilia mkazo. Imeandikwa uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za mwanadamu. Kwa hiyo yote hayo ni miongoni mwa pombe, kwamba divai ni pombe kwa sababu divai pia huondoa fahamu za mwanadamu.
Kwamba mliposikia
Matendo 15:20 na pia Matendo 15:29 yameandikwa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Hii inaonesha sanamu halitakiwi, ni najisi, uasherati ni najisi, nyama zilizosongolewa, manake nyama ambazo zimekufa kwa kupigwa msongo, vibudo, ni haramu, na pia damu ile watu wanachinja na kukinga ni haramu. Ndiyo hivyo kwenye Qur'ani imeamrishwa katika sura ya 5 aya ya 4, hurrimat alaikum maitatu wadamu wa lahmul khinzir, kwamba mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Ninyi mwakingojea
Kwa hiyo kumbe nyamafu na hapa imekataliwa pia katika Matendo, na damu pia hairuhusiwi, na sanamu pia hairuhusiwi, na hayo pia kwenye Uislamu unayakuta, ili kuonyesha Uislamu ni dini ya manabii wote waliopita. Kumbukumbu 5:7 mpaka 9, na pia inapatikana katika Ufunuo 9:20, vile vile Ufunuo 9:14, na vile vile Ufunuo 9, vile vile Ufunuo 14:7, Ufunuo 22:8 mpaka 9. Imeandikwa, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Amri, sanamu ya kuchongwa isifanywe mfano wa kitu chochote kile, iwe ni cha mbinguni au chini duniani au kilicho majini chini ya nchi, vyovyote haitakiwi. Na usivisujudie wala kuvitumikia. Hata kama vimeshachongwa na wengine, hautakiwi kusujudia sanamu wala kutumikia. Kutumikia ni kufanyeje? Hata kama utaihamisha hapa na pale, utaifuta vumbi, utaifanyaje, unaitumikia sanamu, hairuhusiwi. Kwa sababu gani? Mungu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Manake huko ni kumshirikisha Mungu, kuvifanya vilivyochongwa visivyo hai kuwa kama Mungu. Je, katika baadhi ya makanisa masanamu hayapatikani? Hakuna watumishi wanayeyafuta na kuyaosha na kuyahamisha hapa na pale? Huko ndo kutumikia. Lakini Uislamu umekataza kabisa ibada ya sanamu. Ndo kusema kwamba Islamu ni dini ya manabii wote waliopita.
Kwa ajili ya mapenzi
Katika Isaya 56:10 mpaka 12 imeandikwa, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Husema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Zisije
Hii inaonyesha jinsi gani wachungaji wanapoteza watu.
Imeonyesha wachungaji ni walinzi walio vipofu, hawana maarifa. Wachungaji wengi ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, wanalala, wanaamka. Wengine wanasema tumeoteshwa. Anauza tikiti maji la 500 kwa shilingi 100,000, kwamba Bwana Roho Mtakatifu ameniletea. Wanalala, wanapenda usingizi, wanachoyo shaba sana na hawashibi kamwe, hupenda pesa za watu na huwa hawatosheki.
Hata akiwa ni chatu kisha ni mwakingojea kumpokea Masihi.
Ni wachungaji hawa wasiofahamu neno. Lakini pia wanakunywa pombe, hunywa kileo,
Masihi ni wa Mwenyezi, msidhani ni wa
hunywa kileo sana, na usema njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
watu, ndio magaidi
Hupata pesa na hufanya starehe nyingi sana. Hao ni wachungaji wanaopoteza watu.
Mwenyezi, mlinzi wa kila
Hapa hoja ilikuwa ni pombe ni haramu.
ni mwakingojea kumpokea Masihi.
Lakini pia tuzungumzie swala lingine la mavazi.
Tamati imefikia, nami
Tunaona Waislamu wanavaa kanzu, wanavaa bakarashia na nini, lakini utamaduni huu si utamaduni wa Mtume Muhammad peke yake, au utamaduni wa Waarabu, ni utamaduni wa manabii wote na amri ya Mwenyezi Mungu.
ahadi itimizia, Masihi kamwitikia, anakula na duka, ni mwakingojea kumpokea Masihi.
Tuone katika Walawi 8:7 na pia katika Walawi 8:13 imeandikwa, kisha akamvika Haruni ile kanzu na kumfunga mshipi na kumvika joho na kumvika naivera na kumfunga huo mshipi wa kazi ya mstadi wa naivera na kumfunga naivera kwa huo mshipi. Kisha Musa akawaleta wana wa Haruni na akawavika kanzu na kuwafunga mishipi na kuwavika vilemba kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kumbe Musa aliagizwa na Mungu mwenyewe afanye hayo, awavalishe Haruni kanzu na wanawe na mishipi na vilemba kama Bwana alivyomwagiza. Kumbe ni agizo la Mungu tangu kipindi cha Musa kwamba kanzu ni vazi ambalo ni agizo la Mungu, mishipi na vilemba, Waislamu vae vilemba. Bwana alimwagiza Musa. Utamaduni huu unaukuta kwenye Uislamu, sio kwamba kwa sababu ya Waarabu mtume alikuwa Mwarabu.
Mola katufahamisha, katujalia,
Hapana, huu ni utamaduni na agizo la Mungu kwa manabii wote waliopita.
Mtume katujulisha na mkazo kutilia,
Yohana 19:23 imeandikwa, nao askari walipomsulubisha Yesu
Masihi.
waliyatoa mavazi yake wakafanya mafungu manne, na kila askari fungu lake na kanzu nayo.
Kwamba mliposikia
Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu.
mlitaja kwa yakini kwamba
Kumbe Yesu pia alivaa kanzu. Je, ni dini gani wana utamaduni wa kuvaa kanzu?
mioyoni na migongoni haya mliandika,
Hapo utapata majibu, ni dini gani wanaofuata maamrisho ya manabii waliopita wote? Tusome pia katika Matendo 24:14 imeandikwa, ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii.
kumpokea Masihi. Nikifikiri nalia, Ajalia
Huyu ni mtu anakiri kwamba ndivyo anavyomwabudu Mungu wa baba zetu, kwamba anaiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya nabii.
angazia,
Katika Torati imeandikwa nini? Ndio hayo maagizo ya kuvaa kanzu, maagizo ya kuvaa vilemba.
Jina nalibainisha aliyetufikia,
Kama mnayaamini hayo, basi ndiyo njia ambayo alikiri kwamba njia nzuri kuwa ni kumwabudu Mungu na kumwamini Mungu na kuyaamini yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Kama mengine ambayo hayapatani na Torati sio ya kufuatwa.
Ili kumkatalia,
Pia Kutoka 28:2 mpaka 4
ni mwakingojea kumpokea Masihi.
imeandikwa, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri.
Sayyidina Ahmadi ndiye alodhihirika
Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
katika yake nazo zake itikadi duniani zamulika, ni mwakingojea
Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi wa urembo na kilemba na mshipi. Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kumbe katika kumtumikia Mungu kazi ya ukuhani, Haruni, Mungu aliagiza Haruni afanyiwe mavazi matakatifu.
nazo zake itikadi duniani zamulika, ni mwakingojea kumpokea Masihi.
Mavazi matakatifu yametajwa ikiwemo kanzu, joho, kilemba, mshipi. Kwa hiyo tunaona haya ni mavazi matakatifu ambayo Mungu alishasema ni matakatifu kabla hata ya Uislamu kukamilika au kutumwa kwa mtume wa Uislamu sallallahu alaihi wasallam.
Jengine la waaminifu ipate na Uhai huwa pungufu kila mnapopumua,
Na pia Kutoka 28:39 mpaka 40 imeandikwa, na hiyo kanzu utaifuma ya kitani nzuri ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani nzuri, nawe utafanya mshipi wa kazi ya mwenye kutia taraza.
nyinyi mwakingojea
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mshipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri.
Huyo namuomba mwenye
Tunaona kanzu ni vazi takatifu, lakini pia kofia kwa utukufu na uzuri.
ili asimpe njia shetani
Je, ni dini gani wenye utamaduni wa kuvaa kofia? Kumbe kofia ni kwa ajili ya utukufu na uzuri, huwafanya watu wapendeze, lakini pia ni kwa ajili ya utukufu.
kumpokea Masihi.
Na kanzu pia ni vazi takatifu ambalo Mungu aliyemwagiza Musa awatengenezee Haruni na wanawe.
Na tena hizo anasa ndizo zawachelewesha.
Si hivyo tu, Kutoka 39:27 mpaka 29 imeandikwa, nao wakafanya hizo kanzu za nguo ya kitani nzuri ya kufumwa kwa Haruni na kwa wanawe, na hicho kilemba cha nguo ya kitani nzuri, na zile kofia nzuri za kitani, na hizo suruali za nguo ya kitani nzuri iliyosokotwa.
Azama piga msasa, jiepusha zisije zikamrasa madhambi kuyadumisha.
Tunaona mavazi ya Uislamu yote yanatajwa.
Kama mwaogopa watu, hiyo ndiyo mitihani.
Kwa hiyo Uislamu ni utamaduni wa manabii waliopita. Ndiyo kusema Muhammad alikuja kukusanya watu kutoka kwa manabii wote waliopita zamani kuwa na dini moja, kwa sababu ndiyo peke yake dini.
Tambua hawana kitu akiacha tu kisha
Dini nyingine hazina misingi yake. Ni dini sawa, manabii walileta dini, lakini sio dini zilizokamilika. Dini iliyokamilika na kutaja katika kitabu kitukufu kwamba imekamilika ni dini ya Uislamu.
kumpokea Masihi.
Basi na wengine wenye dini wakachunguza dini zao, nani alizileta na wapi zimeandikwa kama ni dini zilizokamilika.
Masihi ni mwenyezi, msifani watu ndio magaidi wasiowafaa kitu.
Lakini pia tuone nani waliokuwa waanzilishi wa dini ya Kikristo, kwa sababu Yesu hakuhubiri habari ya Ukristo, wala Yesu haufahamu huo Ukristo, isipokuwa katika Matendo 11:25 imeandikwa, kisha akatoka akaenda Tarso kumfuata Sauli, kumtafuta Sauli.
Mwogopeni Mwenyezi, mlinzi wa kila kitu. Nyinyi mwakingojea kumpokea Masihi, tamati imefikia, ndani mwakumbuka
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
ahadi jitimizia,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Masihi kaitikia, tumelabuka, mwakingojea kumpokea Masihi.
Hapo inaonyesha ni Barnaba na Sauli ambao ni Paulo ndio walioanzisha Ukristo.
Tamati imefikia, ndani mwakumbuka ahadi jitimizia, ila nyoyo kunyongeka.
Hao ndio waanzilishi wa Ukristo. Yesu hakuwepo, na wala Ukristo haujasema kuwa ni dini, ila wanafunzi tu waliitwa Wakristo. Lakini katika Uislamu umeambiwa ni dini ambayo imekamilika.
Masihi kuitikia,
Sura ya 5 aya ya 4 imeandikwa, nimewakamilishia dini yenu, nimewatimilizieni neema yangu na nimewapendeleeni Islamu kuwa dini yenu.
nyinyi mwakingojea kumpokea Masihi, akatufahamisha kwamba katujalia
Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo imekamilika, na tumeona ni dini ambayo inakusanya mafundisho ya manabii wote na kuyatekeleza kimatendo.
wakijulisha na mkazo kutilia,
Kwa hiyo kila mtu achunguze dini aliyopo. Je, inafuata mafundisho ya manabii hao? Hata nabii ambao wanamwamini kuwa ni mkuu kwao, je, aliyoyafundisha wanayafuata kimatendo?
kumpokea Masihi.
Na ndiyo msingi wa kujua kwamba dini hii ni ya kweli au ni ya kuzua.
Yakini kwamba mliposikia
Lakini pia nizungumzie swala moja la dini na majini, kwani watu wengi husema na hutishwa na watu kwamba Uislamu ni Uislamu wenye majini, wanafuga majini, mtu akiingia Uislamu anapewa majini sijui mangapi na mangapi.
ilitaka kayamini kwamba hii kweli njia nyoyo lina midomoni hayamlialia, mwakingojea kumpokea Masihi.
Hiki ni kitu ambacho wanatumia ili kuwaogofya watu wasiingie katika Uislamu.
Nikifikiri nalia, mwisho najinamia,
Lakini ningependa yule anayetafuta haki apende kuziona hoja za kimaandishi kwenye vitabu vya Mungu kama tunavyoonyesha, wala sio maneno ya kutunga.
nitapoingia kwenye jumuiya,
Lakini si hivyo tu, napenda kuthibitisha kwamba habari za majini na mapepo zilikuwapo hata kipindi cha Yesu, kwani majini hayo ndiyo mapepo.
ajalia kuangazia, nyinyi mwakingojea kumpokea Masihi.
Katika Luka 4:36 na pia katika Marko 1:27 imeandikwa, mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili?
Bainisha
Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka.
tufikia, watambulisha
Hii inaonyesha kwamba kazi ya kutoa majini ni kazi ambayo hata watu ni mashahidi inafanywa na Wakristo. Kwa hiyo hao ndio wanaweza wakasema mapepo hayo wakiyatoa huwa wanayaweka wapi.
Mwakingojea kumpokea Masihi.
Na pia aya hii inatuonyesha kwamba alikuwa akiwaamuru pepo, nao pepo wanatoka.
Sayyidina Ahmadi
Na Waislamu huwa hatufanyi vitu kama hivi vya kutoa mapepo na majini.
Pia katika Marko 3:11 imeandikwa, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kumbe hata mapepo wachafu majini walimkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mnasemaje Waislamu wana majini na kati vitabu vyenu vinaonyesha moja kwa moja majini yalifungamana nanyi? Pia waonyeshe hiyo aya ya Qur'an ambayo inasema Waislamu wana majini au Waislamu walitiiwa na mapepo kama hivi. Pia katika Luka 10:17 imeandikwa, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Wanafunzi hao walikuwa na furaha kubwa kwa sababu majini walikuwa wanawatii. Walikuwa na furaha kwa sababu majini walikuwa wanawatii. Sasa hawa Waislamu, hayo majini mnayoyasema ni majini ya aina gani? Kwa sababu Waislamu wenyewe wengi hawana hata habari ya mambo mnayoyasema, na wapo Waislamu wapya wanaoingia kwenye Uislamu wanakata miaka 20, 30, 40 hawajawahi kukabidhiwa wala kupewa hayo mapepo kama mnavyosema. Lakini kwenye vitabu vyenu ndio mnakuta watu walikuwa na furaha kwa ajili ya kutiiwa na mapepo, kwa sababu nyinyi ni wafuasi wale wale. Bila shaka ninyi ndio mnayefahamu habari zaidi kuhusu mapepo kuliko sisi. Lakini swala la mwisho ningependa kuzungumzia Islamu na amani, kwani wengi huamini kwamba Uislamu ni dini ya vita, watu wanaingia kwa upanga, wanachinja, kitu ambacho ni kinyume kabisa na mafundisho ya Islamu. Na mtu yeyote Muislamu anayefanya anafanya kwa ajili ya tamaa ya nafsi yake, lakini wala si mafundisho, kwa sababu zina ni haramu kwa dini zote. Hata kama dunia nzima wakaifanya zina, haitabadili uharamu wake, itabaki kuwa zina vile vile. Wapo wanaopigana vita kwa jina la Islamu, lakini wapo nje ya mafundisho ya Islamu. Islamu inaenezwa kwa ukweli wake, inaenezwa kwa hoja kama ambazo tumekuwa tukizitoa hapa. Hoja ndizo zinawapendeza watu na kuingia katika Uislamu. Ningependa kutoa ushahidi pia katika Qur'an tukufu ambacho kitakuwa ni kipimo kwamba hao wanaopigana tunaowaona duniani wanaochafua Uislamu na kuipa jina baya kwa ajili ya machafuko, je, ni wafuasi wa Uislamu? Nitasoma katika Qur'ani sura Hajj sura ya 22 aya yake ya 40 na 41 imeandikwa, imeruhusiwa kupigana kwa wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa, na kwa yakini Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwasaidia
Watu ndio manaidi
waliotolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu asingaliwazuia watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayemsaidia yeye.
ahadi jitimizia,
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mshindi.
Masihi
Katika aya hizi mbili inaonyesha kwamba baada ya Waislamu kudhulumiwa, kupigwa sana, ndiyo amri ya kupigana vita ilikuja.
na rabuka
Imeruhusiwa kupigana kwa wale wanaopigwa. Kwa sababu gani? Wamedhulumiwa.
Naamini makumbuka,
Wamedhulumiwa tu kwa sababu wanasema eti Mungu wetu ni Mungu mmoja.
jitimizia bila nyoyo kunyongeka.
Na pia
Masihi kumitikia alotumwa na Rabuka,
imeelezwa kwamba Mwenyezi Mungu hawa wanaopigana kwa ajili ya kudhulumiwa atawasaidia.
ninyi
Inamaanisha kwamba watapata ushindi. Na ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita zake alizopigana alipata ushindi. Pia lengo lingine likaelezwa la kupigana vita kwamba
Mtume mkazo kutilia,
na kama Mwenyezi Mungu asingaliwazuia watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba za ibada na misikiti ambapo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Kwamba lengo la kupigana vita ni kuwazuia wale mafedhuli, makafiri waliokuwa wanawapinga mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama Mwenyezi Mungu asingetoa hiyo amri ya wale kupigwa, huenda makanisa, mahekalu na misikiti na nyumba za ibada zingevunjwa. Ndio Mwenyezi Mungu ameeleza hekima, na pia mwisho akamalizia humsaidia yule anayemsaidia yeye, kwamba walioruhusiwa kupigana kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atawasaidia na watapata ushindi. Sasa tupime hao wapiganaji wa sasa hivi, makundi kadha kadha wanajiita wenye majina ya Kiislamu.
Je, ni kweli wanafanya vita kwa ajili ya kulinda dini za Mwenyezi Mungu na nyumba za ibada? Lakini kinyume chake wanapiga mabomu hata misikitini, wanapiga mabomu katika makanisa. Hicho ni kinyume tu kwa ushahidi wa aya hizi mbili chache kabisa kwamba wao sio Waislamu. Lengo la zile vita ni kuleta amani katika misikiti na mahekalu, na pia nyumba zote za ibada ziwe na amani, kwa sababu kule jina la Mwenyezi Mungu linatajwa, na pia watu hao watakaofanya hivyo watapata msaada na watashinda. Lakini vita za hawa sasa hivi ambao wanaitwa magaidi, na ni magaidi kweli kweli, ni vita ambazo hazina ushindi wala hazijulikani zitaisha lini. Ukichunguza utakuta ni vita za kimaslahi, kwa sababu Waislamu wanapigana kwa Waislamu, wanaua watoto na watu wasio na hatia, ilhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliagiza vita ikipigana wasikate miti, wasiue wazee, wasiue watoto, wasiue mtu yeyote aliyekimbia katika nyumba ya ibada. Ilikuwa ni amri ya vita na ilifuatwa hivyo kipindi cha vita za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa si ruhusa hata kukata mti, lakini sasa hivi wanavaa mabomu, wanajilipua hadharani, wanaua watoto wadogo wasio na hatia, wazee, wakina mama, haikuruhusiwa hata kuua wanawake. Kwa hiyo masingizio hayo wanayoupa Uislamu ni kinyume na mafundisho ya Islamu. Kwa hiyo tambueni, Uislamu ni dini ya amani. Islamu haina majini kama watu wanavyotoa kashfa kuwaogopya watu. Uislamu ni dini ya amani kabisa, kama jina la Islamu. Islamu yenyewe maana yake ni amani. Na pia salamu ya Kiislamu, asalamu alaikum, amani iwe kwenu. Itakuwaje mtu umwambie amani iwe kwenu, baadaye tena umshikie bunduki? Kwa hiyo mafundisho ya Uislamu hata kwa jina lake tu na salamu ni kigezo cha kuwa Islamu ni dini ya amani.
Ni nini mwakingojea kumpokea Masihi?
Baada ya hayo niseme machache kuwajibu wale ambao hukadhania Uislamu ni dini ya vita. Natoa maandiko kwenye Biblia kuonyesha kuwa Yesu pia alifundisha kitu gani. Nitaanza na kunukuu Mathayo 10:34 mpaka 35. Imeandikwa, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Yesu anaeleza lengo lake, hakuja kuleta amani, bali upanga. Na tuliona kabisa kwenye kisa kimoja, mwanafunzi mmoja alimkata mtu sikio na upanga, kumbe walikuwa wamebebelea mapanga. Luka 14:26 imeandikwa, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kumbe lengo, ili uwe mwanafunzi wa Yesu unatakiwa uwe na chuki kubwa moyoni mwako, ujichukie hata nafsi yako mwenyewe. Na andiko lingine ni katika Luka 22:36, akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na achukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga auze joho yake akanunue. Inaonekana upanga ulikuwa ni wa muhimu sana kutembea nao, hata kama hauna, bora uuze kanzu ukanunue panga. Haya ni mafundisho ya amani. Pia Luka 12:49 mpaka 51 imeandikwa, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo nipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Yesu anasema alikuja kuleta mafarakano. Mathayo 26:51, na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Hii inaonyesha kwamba upanga ulikuwa sio fumbo kama wengine wanaweza kujitetea. Mtu alikata sikio kwa kutumia upanga wenyewe. Pia Mathayo 21:12 imeandikwa, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza zao za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Sasa tujiulize, mafundisho hayo yote Yesu aliyokuwa anatoa ni mafundisho ya amani? Kuambia amekuja kuleta amani, kusisitiza chuki. Na hizi ni baadhi ya aya. Kuna aya kama 200 au zaidi ambazo Zinaonesha kwamba mafundisho ya Ukristo siyo mafundisho ya amani, na Uislamu kuna aya nyingi zinaonesha mafundisho ya amani. Kwa mfano katika Qurani pia imeandikwa uzuie ubaya kwa kufanya wema. Pia tumefundishwa kisasi ni haki, lakini ni vyema zaidi ukisamehe. Ukifuatilia undani wa mafundisho haya utagundua mafundisho ya Islamu ni mafundisho ya amani, kinyume na watu wanavyosingizia. Nimetoa aya hizi za Biblia kwa sababu kuna watu ng'ang'ania Uislamu umeleta upanga, machafuko na vita. Sasa wajibu swali kama hizi aya nilizozisoma, baadhi kati ya aya nyingi zaidi ya 200, kama zinafundisha kweli amani. Na baada ya kusema hayo, niwaulize swali Wakristo, kama kweli wanasoma Biblia vizuri, je, wanatambua ya kuwa kuna Yesu zaidi ya mmoja katika Biblia? Kama hawajui, basi mimi naongeza Yesu wengine wawili kuacha Yesu anayemfahamu. Wakolosai 4:11, naye Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Kwa hiyo hiyo Wakolosai inaonyesha kuna Yesu Yusto, Yesu aitwaye Yusto, sio Yesu wanaomfahamu. Lakini mwingine ni katika Matendo 13:6 imeandikwa, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Kumbe kuna Bar Yesu, huyu Yesu mchawi, huyu Yesu ambaye ni nabii wa uongo, ambaye pia alikuwa ni Myahudi kama Yesu alivyo Myahudi. Je, wanafahamu Yesu hawa? Kama wafahamu, basi wajue kwamba wanatakiwa kuisoma Biblia katika hali ya tafakari kubwa sana, ili waweze kutambua ukweli uliopo ndani yake. Baada ya hapo niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na amani iwe juu ya wale wanaotafuta mwongozo, na pia karibuni katika Islamu. Na tambueni kwamba haya ni mafundisho ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ambayo imewekwa juhudi katika kuchunguza ukweli katika dini zote.
Our jihad is not a jihad of swords, guns, or bombs. Our jihad is not a jihad of cruelty, brutality, and injustice. Rather, our jihad is of love, mercy, and compassion. Our jihad is of tolerance, justice, and human sympathy. Our jihad is to fulfill the rights of God Almighty and of His creation.
अश्क का बहर बेकरां दे दे, अश्क का बहर बेकरां दे दे। दर्द को कोई तो ज़ुबान दे दे, दर्द को कोई तो ज़ुबान दे दे। अश्क का बहर बेकारवां दे दे। अब तो इस बेअमान दुनिया को एक ये परवाना अमा दे दे। अब तो इस अहद की ज़मीनों को चांद तारों का चांद तारों का आसमां दे दे, चांद तारों का आसमां